Mama, umependeza sana.
Nashukuru, asante.
Hongera. Mbona umenuna tena mwananchi?
Sijanuna, nimefurahi sana yani. Ndio.
Upo nje ya uwanja wa Sokoine.
Niko nje ndani uwanja wa Sokoine, nataka niingie ndani.
Uende ukashuhudie chama lako.
Ndio, niende kashuhudie chama langu cha Yanga. Mimi ni mwanachama wa Yanga kabisa.
Mwanachama kindakindaki wa Yanga.
Yani hapa nilipo natembea kwa kujivuna. Nina kadi original ambayo ya kulipia mwezi wa 7 tarehe 20 kitu kama na moja. Shilingi 24 na 100.
Ah, wewe mwanachama.
Ndio.
Ndio maana umependeza, yani huna wasiwasi popote unapotembea, unatembea kwa kuringa.
Sina wasiwasi popote pale. Yani ninapotembea najivuna. Mwana Yanga original, sio fake. Ndio.
Mwana Yanga original sio fake. Unaitwa nani?
Naitwa Sakiru Tafungo.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezo huu wa leo, mnakwenda kukutana na Mbeya City hapa.
Mchezo wa leo tunaenda kukutana Mbeya City, tutashinda. Yaani tutachukua kombe bila vikwazo vyovyote. Na bila kunung'unika. Ni rahisi tu kulichukua kombe tulirudishe makao makuu.
Na tayari ni mabingwa nyinyi.
Na tayari ni mabingwa.
Mtaki kuchafua ubingwa wenu.
Tutaki kuchafua ubingwa. Leo tunachukua kombe, tarehe 9 tunapiga Prison, tarehe 12 Azam anapigwa.
Kwa maana unaamini mechi zote hizo nyinyi mnashinda.
Zote tunashinda, hakuna tunayotushindi, zote zinashinda.
Kwa nini mama unajiamini sana hivi wakati Mbeya City wako katika uwanja wa nyumbani leo?
Hapana, uwanja wa nyumbani lazima wapigwe. Ndio.
Nani amekudesign hivi mama? Na nimependa yani mwanzo mwisho.
Mimi mwenyewe kwa sababu Yanga naipenda na mimi nijipende. Ndio.
Kawaida siku zote huwa unatokea hivi kwenye mechi za Yanga.
Yaani nina mavazi kila aina. Mechi ya tarehe 9 navaa vazi lingine. Tena utanikuta mwenyewe na utaniita mama vipi, utaniona jinsi nilivyovaa.
Ah, kwa hiyo leo umetokea hivi, tarehe 9 nitakukuta kivingine.
Vingine tarehe 12 vingine.
Kivingine.
Ndio.
Huna wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Na huwa nakugharimu kama shilingi ngapi hivi kujiandaa?
Nilipovaa hapa ni 280,000.
280 hapo.
Ndio.
Kweli wataalamu wa mambo bila shaka atakuwa ameona mambo yako. Kila la heri mama.
Asante.
Lakini pale Yanga mama, wewe ambao unawakubali sana pale kina nani?
Wachezaji wote wanakubalika.
Wote wewe unakubali.
Yaani siwezi kuchambua mmoja mmoja, wote kwa sababu wako uwanjani. Wote wanacheza.
Na unaamini katika mchezo huu wa leo hapa kama ngapi mnawafunga Mbeya City?
3.
Tatu nyingi.
Nyingi sawa, 3. Hata hivi nimepunguza ningeweka 4. Ndio.
Kwa nini tatu? Na hizo tatu zinatoka kwa nani?
Yaani atuelewe wachezaji na kina nani watakaocheza leo. Tungekuwa tunajua wanaocheza, afu wote ningewataja. Kwamba fulani anatoa goli, fulani anatoa goli, fulani anatoa 6.
Lakini unayaona kabisa matatu haya.
Matatu yapo. Mimi ndio muotaji wa ndoto za wachezaji.
Ah, kwa kuwa huwa unaoteshwa kila mechi.
Ndio. Kila mechi.
Kimataifa kule.
Nili wapi? Ya nje.
Kombe la Shirikisho Afrika.
Ile niliota tutatoa sare na tutafunga goli moja na tulifunga moja. Ndio.
Kwa mshindi wa pili.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Sawa, nazungumza hapa na wananchi ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Sokoine, lakini pia mashabiki wa Mbeya City kwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mbeya City na Yanga Sports Club. Bwana mkubwa, hebu geuka kwa huku kidogo. Ah, basi hebu shusha kidogo hapa tuweze kuongea sana. Niliona ulikuwa umeweka, yaani wanasema hivi, unyama mwingi ulivyokuwa umeweka hapa.
Kama nimevaa kepo vile kama muuni vile, kumbe mwenzangu ndo nipo kazini hapo.
Ah, ndio upo kazini na maisha yako yanakuendea.
Na maisha yangu ananiendea.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Malonde Esaya. Mimi mwana Yanga kindakindaki.
Ah, wewe mwana Yanga kindakindaki.
Mimi ndo mjanja hapa, maana mmoja kujaga mshabiki wa Simba kajipendekeza na kununulia jezi na kupa na hela, siwezi nikakataa hela mimi.
Wewe ukachukua jezi na hela ya Simba.
Nikachukua na hela na jezi ya Simba na nikazila vyote kwa pamoja.
Sasa jezi umeilaje au umepeleka umeiuza?
Nikaiuza, si nikauza nikapata hela.
Kwa hiyo ulikubali tu kuchukua ili mradi
Imradi wakajipendekeza. Tunaweza kukununua, mimi naweza kununuliwa mimi nilivyo au nilivyoniona tu kaanza kuing'ang'ania. Wewe mwana Yanga tuuzie hiyo jezi sana, najua mimi mwana Yanga, ngambia mimi mwana Yanga kindakindaki. Kila kwa leo tu Yanga atatusamee kwanza, maana timu yetu ina wakati mbaya. Tumkungute kwanza afu tumkungute kwanza leo.
Yanga. Umkungute Yanga.
Mbeya City wa Yanga, timu yetu ya Mbeya, uzalendo kwanza nyumbani.
Yaani wewe ni shabiki wa nani? Umesema? Lakini
Sasa timu yetu iko vibaya. Ingekuwa vizuri tungesema mwache tu apigwe, maana mkubwa ni mkubwa. Sasa hapa mkubwa leo amheshimu mtoto.
kwa hiyo unasaliti chama leo.
Leo nasaliti chama mimi.
Uko nyumbani uzalendo zaidi.
Uzalendo leo nyumbani leo.
Sasa ukiangalia Yanga hii, haya mwenzangu, mabingwa ligi kuu ya NBC, nafasi ya pili kombe la shirikisho Afrika, mituzo kama yote, medali, itawezekana?
Midali mindege mama natupa. Hadi wapinzani wetu wanaona wivu jana, wanasema mama mbona sasa ndo hatuelewi. Sasa na nyie fanyeni vizuri, mama ape ndege, maana mama bado yupo. Mama anaendelea kufanya maajabu, mama anaupiga mwingi, unaona. Sasa wapinzani wetu kuona mama anatupa ndege tena kutuleta kwa wamechanganyikiwa. Hawezi hata medali mwenyewe mara kwenye mwaliko alikuwepo pale, tumemwalika njoo ushuhudie huko vitu vizuri, unaona. Ameshuhudia vitu vizuri, unaona. Ndio hali ya kawaida ndio ilivyo. Lakini kwa sababu leo uzalendo nyumbani, maana ninavyomjua Profesa Nabi leo, ninavyomjua sana yule anapenda sana anatamaza matokeo yule. Hata kama leo atapanga kile kosa kieleweki. Najua
Hakieleweki vipi wakati wote wachezaji wa Yanga?
wanacheza wale wana madhara wakina Ngushi, wale wakina Nkane, wale wakina Ninja wana madhara wale. Ila sisi lengo letu ni Azam, sio wakina Mbeya City. Wachezaji wapumzike kwa ajili tunavyojiandaa maandalizi ya Azam.
Kwa hiyo mwana Yanga leo uko kwa hiyo leo mwana Yanga uko tayari kwamba Mbeya City hapa mfunge Yanga?
Finali. Amfunge Yanga ila tarehe 9 sasa ndo Prison tunamalizana naye. Huyo ndo atumwache salama huyo.
Kwa Prison mnampiga. Mbona Prison haumuonee huruma?
Huyo ndo yupo nafasi nzuri pale juu. Yupo pa amejihakikishia.
Sawa, mwaona lakini wachezaji.
Wachezaji wote wako vizuri, sio timu za kwamba za kuyabeza, hata Yanga yenyewe sio ya kuibeza. Ila kwa sababu unavyojua kwa matokeo ya leo, 100% Yanga leo anaweza akapoteza leo. Lio liwalo.
Kwa nini unaweka asilimia nyingi sana kwa Yanga kupoteza?
Asilimia nyingi. Mi timu yangu naijua Mbeya City miaka 3 hii. Nimeifuatilia kwa makini. Sisi tukifika mwishoni, 100% watu tunawaburuza mno. Maana tunatumia nguvu nyingi, unaona. Sisi tunapoanza tunaanza moto, tunarudi baridi. Yaani ukisha msimu tunakuja kuporomoka, tunakuja moto tena. Ndio tukisha kuja moto, tunahakikisha hapa tunabaki. Leo na 100% Yanga leo atakufa leo.
Ukina nani huko Mbeya City ambao unaaminia ambao leo watawaua Yanga?
Ni wale wale wakina Konambi. Lakini kwa sababu naye alikuja moto.
Kamera yetu huku sasa.
Alikuja moto sema naye ndio hivyo sema naye na size yale makali yamepungua pungua pale, unaona. Lakini wachezaji ukianza kufuatilia ni wale wale, unafika kwa sababu hata dirisha dogo hatukutoa, maana ni wale wale tu. Madhara ni yale yale. Lakini Yanga ndio hicho nani leo kufa atakufa.
Mimi nimechelewa kuja. Yaani yeye ni mwananchi lakini anakwambia leo uzalendo kwanza Mbeya City kwa sababu nafasi anaona iliyopo sio nzuri. Kwa hiyo anakwambia hapa leo Yanga anapoteana. Acha nizungumze hapa na wengine wao wanasemaje. Kaka kwema? Geukia kwa huku basi tuongee. Uko vizuri?
Niko poa.
Unanunaje asubuhi yote hii?
Tanzaje kununa mwananchi anaingia uwanjani?
Acha bwana.
Kwa nini nune?
Mwananchi anacheza hapo.
Unaona uzi? Hii nembo hii. Hii nembo kali mama. Ni kali hii nembo. Sio ya kitoto sana.
Kali eh? Mbona wanasema mwananchi anakufa leo hapa?
Kwa njia gani sasa? Atakufaje kwa mfano?
Hapa anasema anakufa. Geukia kwako kidogo.
Hamna. Sio rahisi kufa mwananchi hapa. Sio rahisi.
Kwa anasema mwananchi anakufa.
Hapana. Huyo sio mwana Yanga mzalendo kabisa huyo. Anayeongea kauli hiyo kwanza.
Wewe unamwambiaje?
Atengue kauli mwananchi kwanza hapa hawezi akafa. Si, nimesahau si miaka gani ilikufa hapa mwananchi. Kwa saizi? Hapana. Nabi apange watu wake pale. Sio rahisi. Sio rahisi kabisa.
Sawa, kwa kutizama mchezo wenyewe.
Mchezo wa leo utakuwa mzuri kuangalia kikosi, japo wachezaji wamechoka, wametoka safari ndefu, wamesafiri kwa umbali, hawajapumzika wala nini. Ndio hivyo, kutokana na ratiba inavyosoma lazima wakizi ratiba inavyosomekana, kwa hawawezi wakagoma kwamba tumechoka, hapana. Itakuwa ni ngumu, kwa lazima waingie uwanjani watimize wajibu wao, basi matokeo tutayapokea kwa ila uhakika ni kushinda tu.
Kwa nini uhakika sasa? Na Mbeya City wako moto, umemsikia mshikaji aliyosema pale. Sema ni Mbeya City ikifika mwishoni mwishoni, yani ndio michezo ya kumalizia ligi ile, basi wao ndio wanakuwa wa moto.
Sawa, wanakuwa moto japo kwanza wapo mwishoni mwishoni kule, si unajua tena lazima watakaza leo, lakini naangalia akili ya Nabi kwa lazima atajiongeza namna gani ya kuwataita watu ili wasitoboe kwa wainukie kwa Yanga. Sio rahisi. Sio rahisi, japo ni ngumu sana.
Kwa hiyo itakuwa ngumu.
Wakitoa sare wamshukuru Mungu. Naamini wamshukuru Mungu kwanza.
Wakitoa sare. Sawa bwana, kila la heri.
Asante.
Kila mmoja ana imani yake. Wapo ambao wanaamini kwamba Yanga anapoteana hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, lakini wapo ambao wanakuambia Yanga ataendelea kuwa mbabe hapa katika uwanja wa Sokoine kwa sababu yeye ni bingwa ligi kuu ya NBC mara mbili mfululizo msimu wa 2021, 22, 22, 23, lakini pia ni mshindi wa pili wa kombe la shirikisho Afrika. Tumeshuhudia moto walivyokuwa wanauwasha kwelikweli, na hapa ni nje ya uwanja wa Sokoine jijini. Tutakwenda kushuhudia mtanange huo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mbeya City na Yanga Sports Club. Mwananchi, mbona kama huamini hivi kinachokwenda kutokea? Eh?
Ulikwinyi?
Eti.
Ulikwinyi?
Una shida gani? Una tiketi?
Tiketi ninayo.
Oh.
Mbona umepoa hivi?
Nasubiria mchezo.
Unasubiri mchezo.
Ndio, ndio.
Nani kumi
Ndio maana umepoa hivyo.
Ndio, ndio. Ninayo furaha moyoni mwangu. Nataka niangalie timu yangu inavyofanya.
Yaani furaha yako wewe iko moyoni, unataka hata kuionyesha usoni.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Basi haya, mwenzenu furaha yake anayo moyoni, hataki kuonyesha usoni. Na wewe?
Ah, mimi niko poa. Ni amani amani.
Amani amani.
Eh.
Ah, wenzao wamekula uzi hapa. Wewe uko wapi uzi wako?
Hivi, uzi ndo nataka nichukue ninunue.
Ah, nilikuwa nataka nijua Mbeya City.
Ah, Mbeya City ndo nakadi no mfukoni kabisa hii Yanga hii Mbeya City wapi na wapi. Eh.
Basi nyumbani hapa au utokei hapa?
Ah. Naona nimefika leo kuja kuangalia Mayele, yani ana kwa ana ndio nimuone. Ndio mara ya kwanza kumuona nimuone leo.
Ah, wewe unataka muone Mayele.
Eh.
Ah, kama asipokuwepo.
Ah, kuna wachezaji wengine sio Mayele peke yake. Eh. Wapo akina Aucho, wakina kina Morrison, wapo wengi wengi tuangalie. Eh.
Mabingwa ligi kuu ya NBC hao.
Kama kawaida.
Washindi wa pili kombe la shirikisho Afrika.
Ndio.
Lakini sio wanagaragazwa kweli leo hapa na Mbeya City.
Hamna, Mbeya City kugaragaza hata siku moja. Hao ni watoto, hao ni wenzetu. Tunawagaragaza.
Toto vipi?
Ni watoto Mbeya City, sisi tuko du. Ndio maana tuko Mambete, tumetoka Mambete ngoja hadi huku. Eh, mimi natakia tu kila heri Yanga kwa mchezo mzuri.
Na wewe mjomba?
Hapa uhakika. Hapa uhakika.
Uhakika vipi?
Ushindi lazima.
Sasa mbona wanasema Mbeya City wanawafungeni?
Hawajawahi kututoboa wale. Watagaragazwa kwao, tunaondoka naenda tunasubiri Prison anakuja kugaragazwa hapa hapa kwake. Kwa uhakika show inaishia hapa, tunasubiria Prisons. Kwa hiyo kwanza sisi ni watu wa Mambele huko, umeona? Tumetoka washindi wa pili huko CAF huko. Tuna sifa zetu, tunatakiwa Mbeya City watabidi watuindie heshima yetu sisi kama mabingwa watetezi wa ligi kuu. Kwa hiyo saa hizi hatuna mpinzani kwa kweli kwa Tanzania yetu hii.
Hamna mpinzani?
Hamna, hamna.
Kwa nini tena?
Wote hao washiriki tu, wote hao washiriki tu. Watakuwa wanatusindikiza tu.
Washiriki vipi na wao wamejipanga?
Watakuwa wanashiriki kwenye mbio za kutafuta kitu, lakini sisi ni mwendo wa kusonga mbele tu. Kwa wajipange sana kuja kupindua meza mbele yetu. Hamna kupindua sasa hivi.
Sawa, kila mmoja ana matumaini na kikosi chake, ana matumaini na timu yake. Ukizungumza na mashabiki wa Mbeya City wanakuambia Yanga atapoteana, lakini ukizungumza na mashabiki wa Yanga kama vile ambavyo umeweza kuwasikia wanakuambia wataendeleza ubabe na hawana mpinzani kwa vile ambavyo wao wanaamini. Na sisi Mpenja TV tupo hapa kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kama ilivyo ada Mpenja TV sisi tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security ni mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia ambao hauna makando kando yote, yaani ni wa uhakika zaidi. Wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC wanakwambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote lililopo karibu nawe la NBC ili uweze kutimiza malengo yako. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV na tuko jijini Mbeya. Mambo ni mazuri kweli kweli.